Wewe vipi? Mbona umechill hivyo? Una shida gani? Unaumwa nini?
Ah, bora hata ningekuwa naumwa yani.
Shida nini?
Unajua ule mchongo naona kama vile unafeli.
Ila leo una lochi. Kwani umemwambia Morgan nikakwambia hawezi kufanya ile kitu?
Kuna jambo?
Alafu nimekumbuka, ngoja tumpigie.
Pigie Morgan basi mchongo utakuwa umeisha.
Mimi nampigia video call.
Piga kivyo vyote vile yule tajiri hawezi kutuacha.
Achelewi. Mbona video call sasa shida nini sijui. Ah, yaelewa ataelewa.
Oya Mo. Safi.
Safi vipi?
Kama kaa. Mmepata na nini tena? Mbona video call size?
Kwani kukupigia sasa hivi video call dhambi? Au unanicheat huko?
Wewe Queen naye pepo la umalali na kusumbua shoga yangu. Ushaanza shobo kwa mume wangu. Jamani ubi mambo.
Acha kudandia magari kwa mbele kijana.
Nimekumisi hatari.
Unajua nimetoka naye wapi huko?
He, kwamba.
Eish, kwanza tusiobishane sana. Morgan, chagua kati ya mimi au kujibwashika.
Haya Mo, chagua mwanamke sura.
Kwa sura gani babu?
Oa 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 Mo, oa Mo. Hem, nisikilize mwanangu, achana na hawa mademu mwanangu. Sikia. Acha nikupange mchongo ambao umetufanya sisi tukupigie sasa hivi hapa. Tuna issue hii tu moja. Sasa mwanangu, mchongo wenyewe unajua umekaje? Mchongo wenyewe tunataka tufanye house party. Tunataka tufanye house party baba. Sasa hiyo house party yenyewe unajua? Hiyo itakuwa ya mimi, wewe pamoja na hawa mashipapi wawili. Ndio maana tumekupigia.
Kwani Kwani Yaani?
Wewe Rama naye, was mashipapi necessary?
Sasa nitulie.
Haya, endelea.
Ehe, sasa ndio maana tumekupigia tajiri.
Ah, okay. Sasa kama swali ndo limekaa kama hivyo basi ehe. Okay, fine, niambie cost imekaaje?
Ehe, sasa hapo kwenye cost ndo penyewe. Yaani huku pengine ilikuwa ni mwanzo tu. Hiyo ndo la muhimu. Sasa cost yenyewe nimeshafuatilia mchongo wote, apartment na nini, au kuna kila kitu huko ndani kwenye apartment. Sasa gharama nimeambiwa kama 550,000 hivi. Sasa mimi nikijipiga piga na uwezo wa kupata kama 200,000 hivi. Sasa hii inayobaki ndo changamoto. Ndio maana tumekupigia tajiri umalize mchezo.
Yaani hiyo imeisha hiyo.
Hayo mambo madogo kwa Mo. Tajiri kama wewe sio shida zake.
Ah, okay guys, listen. Sasa kwa kulingana na mchongo ambavyo umekaa kaa, si ndio? Sasa mimi kama Morgan, tajiri wa town, si ndio? Ehem, sasa hapo mimi binafsi naweza nikasema by the way, naweza nikasema deal done.
Kubali.
Hapo ndo penyewe sasa.
Imeisha hiyo.
Wishney.
Haya Mo, baadaye.
Haya, poa poa.
Sasa je.
Sasa hapa naweza nikanywa hata juisi.
Kunywa umalize babu.
Maana mimi niliwaambia, yani tukimpa Mo shughuli kwisha na pati tumefanya.
Ulituambia nini? Kwanza.
Kama mwisho. Ndio.
Nyama unajua leta.
Sasa mwanangu sishakuelekeza lakini.
Umenielekeza wapi?
Sasa nikwambia nitakuletea lakini mzee wangu.
Bro, mbona unataka kucheza na uaminifu wangu mzee?
Ah, blaza. Wewe tulipangana kabisa, mimi nilikwambia mimi nitakufusia mazingira, nitakuletea on time kabisa. Wewe unajua kabisa mazingira sasa hivi yapo tight.
Unataka nisababishe?
Blaza. Wewe tuangalie hizi siku za katikati, mimi nitakufusia blaza.
Mbona nimekuamini sana mzee.
Au sikia kwanza, unajua hapa kwanza majirani nini sio? Wanaweza kana tusikia. Karibu ndani.
Ili tufiche nini mzee?
Njoo ndani kwanza, huku nje jao babu.
Ndani nifanye nini na mambo mengi mzee, naondoka.
Kwa tunafanyaje sasa? Mimi nitakufusia mali yako.
Kwa nikirudi tena hapa mzee.
Wewe trust me mzee wangu.
Unajua.
Wewe si unaelewa mwenyewe. Niamini mimi.
Kwa nakuamini.
Si ndio?
Kizingua mwanangu.
Tuko pamoja blaza. Hamna noma blaza.
Unajua tunaaminiana. Sitaki tuonane wabaya.
Sana tu. Hamna noma kaka.
Mazingira si yako fresh.
Mimi si ndo Morgan.
Mazingira si yako fresh.
Ile ile ikatai. Mimi nitakufosia blaza.
Poa.
Pamoja sana.
Sasa hapa jamani, tumebakiza kitu kimoja cha msingi sana, maana vingine vyote vipo sawa hapa. Ukiangalia kilichobaki ni cha muhimu sana kwenye group letu.
Nini?
Inabidi tumchague mhasibu wa kundi letu.
Mimi namchagua Zengo au mhasibu.
Wewe hakuna kumchagua, unamchagua kwa sababu ni bwanako, kwenda huko.
Anyway, wewe Ashura unamchagua nani?
Napendekeza Morgan ndo hayo.
Sasa wewe Ashura unamchaguaje mtu ambaye hayupo na wewe?
Hayupo discussion.
Sasa hayupo ndio sawa, lakini ndio hivyo hivyo nimemchagua yeye anafaa. Wewe uwezi.
Unazingua.
Ah, okay, hamna haja ya malumbano. Tufanye kitu kimoja cha msingi sana. Tufanye demokrasia. Tunapiga nini? Kura.
Hapo sawa.
Ambaye atapata kura nyingi kati ya Morgan na Zengo ndo atakuwa nani? Mhasibu wetu. Labda kwa kwanza ambao wanamchagua Zengo kuwa mhasibu wa group letu ni nani? Wawili. Okay, ambao wanamchagua Morgan kuwa mhasibu wa group letu wanne. Okay, kwa maana hiyo sasa, kwa mujibu wa kura tulizozipiga ni kwamba Morgan ndo atakuwa nani?
Atakuwa Wewe unajua nini?
Mhasibu wa group letu. Si tumekubaliana sote?
Mtu mwenyewe hayupo.
Hata kama
Mwenyewe hata hayupo
Tumefanya demokrasia, si ndio jamani? Tumepiga kura, ambaye amepata kura nyingi ni nani? Morgan. Kwa maana hiyo ndo atakuwa nani?
Atakuwa mhasibu.
Sasa tusilaze vipolo, si ndio? Ngoja tumpigie simu hapa tuone anasemaje.
Where is Holland?
Tabia mbaya. Na tusijui kalija. Sawa.
Hey, no, come on, come on first. Hey.
Come on. Ah. Nani tena?
Subiri kwanza. Oh. Sana cheni aje?
Shwari, mishe vipi? Mbona utokee group mzee?
Da kaka, sijafanya makusudi kuja discussion kaka, unajua? Naumwa vibaya mno, yani sijisikii fresh kabisa. Niweze amini mpaka sasa hivi. Nipo tu kitandani hapa nimekaa.
Sasa ipo hivi. Tumekaa hapa kama grupu. Tumechagua kiongozi wa grupu letu ambaye atakuwa mhasibu wa kundi letu, na tumepiga kura hapa, wana grupu wamekuchagua wewe kwa ndio utakuwa rasmi kuanzia sasa hivi na kuendelea, wewe ndio utakuwa mhasibu wa grupu letu.
Ah, okay sawa basi hamna shida kaka, hamna shida.
Jambo jema ni kwamba tayari wakati huu tunapozungumza watu washatoa pesa zao. Wameshanikabidhi hapa. Sasa kilichobaki ni wewe unielezee ili baadaye nikitoka hivi chuo nikiingia mtaa uniambie nikuwekee kwenye namba hivi au nifanyaje.
Sasa Chea, ni vizuri nikupe, kuna lipa namba hapa ninayo. Sasa hizo pesa zote inabidi mziweke kwenye hiyo lipa namba, Maana si unajua tena eti useme unipe hela zote hizo mkononi inakuwa sio salama.
Kuwa makini mzee, pesa za watu hizi.
Hamna shida, hamna shida.
Haina noma kaka.
Aya.
Babe.
Naam.
Kwema?
Safi tu.
Wewe ulikuwa nani?
Ah, huyu ni chair tu wa group wa chuo.
Kuna usalama?
Eh, usalama upo wa kutosha.
Mbona kama unajitetea vipi bwana?
Ah, sasa mimi najitetea nini? Wewe mwenyewe unajua mambo.
Ah. Alafu babe. Hivi uliniambia kwani ni maeneo eh?
Eh, si hapo Nyanshishi kako.
Sasa babe, mbona hujai kunipeleka? Utanipeleka lini?
Mimi nakupeleka.
Hebu kama mtoto serious about this.
Yaani hii weekend. Jumamosi, Jumapili.
Kwani wewe last time uliniambia nini?
Nisema nitakupeleka.
Are you sure ni mimi tu?
Yeah, sure.
Unanipenda?
Yaani I love you so much. Yaani sijui nielezee vipi.
Niangalie ukiongea na mimi, nitaaminije kama unanidanganya?
Nakupenda. Eh.
Bana.
Mimi nakupenda, wewe mwenyewe si unanijua.
Mimi najua ni aje.
Mimi tena mbona mgaigai mtu wangu?
Bamba tena mwanangu.
Hamna mwanangu, wewe unajua mazingira yalivyo.
Mazingira kivipi? Tumekubaliana nini pale?
Ah, bado.
Kwa nimekuja kwako. Kwa kubaliana unakuja. Ya, vipi sasa hivi? Hivi unajua mzigo nimekwisha zungusha mara ngapi huko ndani?
Naelewa, lakini wewe mwenyewe si unajua shida zimkuti nyao.
Shida gani mwanangu? Nishakwambia acha kupretend maisha. Ishi maisha yako mwanangu, nishakwambia. Hiyo hela. Sawa. Na huo mzigo. Na dapo mara hii?
Mara mbili tena.
Na dapo mara mbili kwa sababu ningekuwa nishazungusha hata mara 10 mwanangu. Wewe mara mbili na dau.
Asikilizia mjomba. Yaani wewe mdapo mara mbili hivyo kirahisi tu.
Nisikilizie nini? Na dapo mwanangu, na dapo. Sawa.
Sasa kivipi hapo inakuwaje kwaje tena?
Na dapo. Sitaki kusikia chochote mwanangu. Sikia. Na dapo mwanangu.
Wasikia mwanangu.
Na dapo, achana mimi.
Wasikia mwanangu, tufanye tu vile vile ili mwanangu mimi niangalie na bargain vipi mzee wangu.
Achana mimi mwanangu. Achana mimi.
Wewe huwezi kunifanyia hivyo. Wametokea kunifananisha tu, mimi nilikuwa napitisha pitisha ni pitia pitia mtaani kwenye vichochoro tu, wakanifananisha tu mtumishi na kijana ambaye alikuwa amevaa mavazi kama ya kwangu.
Oh Lord, kama ni hivyo basi uwepo wa Bwana uko na wewe.
Nashukuru sana mtumishi, nashukuru sana.
Mmeenda wapi? Mmemwona mwizi mzee?
Ngoja kwanza.
Masako ni wapi?
Amepita huku, amepita huku. Huyu utakuwa kaenda huku. Huyu utakuwa ameenda huku. Wewe jamaa ngoja.
Wapi?
Wewe jamaa ngoja.
Hizo mali hizo. Hizo bongo hizo.
Mtumishi wa Mungu tuambie, sisi wa dhambi kweli, lakini sema neno. Ulikuwa unataka tuambie nini wewe?
Habari zenu watu wa Mungu.
Achana
Watu wa Mungu gani wewe? Yaani watu wa Mungu gani wewe unakuja tayari imeshaisha sasa? Unakujaje sasa? Wewe mtumishi una shida gani?
Sawa, shusha mazuna mzee, shusha mazuna, shusha mazuna. Ehe.
Kwani kuna jambo gani?
Tuambie.
Yaani hakuna cha kuuliza kwani kuna jambo gani ambacho uelewi hapo ni nini? Ukiona mtu ameshika hivi kuna nini?
Ni mwezi.
Bwana katoka pale, mtu wa Mungu.
Sielewi. Sasa
Wewe unajifanya mtu wa Mungu. Haya tuone sasa. Wewe hii scenario kama utaelewa. Mtu ametoka pale ametoa hela zake. Kadada kwa watu kamefanya vitu kametoa jamaa kapita nayo na mnene anakimbia huyo.
so kaiba.
Yule jamaa ni mnene lakini anakimbia kishenzi.
Malizia kaiba, sio kapita nayo.
Oya mimi nimemind mchungaji wewe.
Kateleza kabla anarudishia kaiba.
Mtumishi.
Ah, lakini yote yote.
Wewe mtumishi wa Mungu unataka tuambie. Tuambie.
Yote yote tumwachie Bwana. Bwana
Bwana yupi? Bwana yupi? Bwana yupi ambaye
Huyu anasemaje huyu?
Bwana gani anasema? Mungu kashindwa kutenda atatenda baba. Mwambie Bwana hapa tuletee mwizi.
Dhambi zingine zinaepukika, tumsikize mtumishi wa Mungu.
Unajua watu wa Mungu siku zote Bwana amejaa rehema.
Amejaa rehema gani wewe unataka kuzungumzia?
Acha niombe katika hili Bwana atende.
Alafu mimi nitakuwa Petro nitaondoka na baba gani wewe?
Oa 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 oi oi oi.
Wewe mgaigai.
Mgaigai nini mjomba wangu?
Mambo yanaendaje kijana?
Unanirusha mzee.
Nakurushaje?
Vipi lakini?
Fresh.
Mishe.
Mambo yanaenda.
Naona michongo kibao.
Mgaigai yule jamaa.
Kivipi tena?
Kona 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 nyingi dogo.
Sasa unajua wangu mambo mengi mjini hapa.
Mambo gani mengi wewe?
Tunajitafuta, tunajisaka.
Lini ukaanza kujitafuta wewe?
Sikia sasa mwanangu.
Niambie.
Sasa ile deal mwanangu ilibidi leo ndo niliforce. Nikurudishie.
Ah, leo sitaki maneno maneno.
Sikia sasa mimi
leo sitaki maneno maneno. Nakumbuka nilikwambia una dabo ile.
Yaani hapo ndo naanzaga hapo.
Una dabo mzee. Mimi nimepigwa hasara hapa ningekuwa nishazungusha hata mara 10.
Sikilizie kwanza, sikilizie. Sema Mali ni nyingi.
Sikilizie nini? Mali nyingi ni? Mali zipo lakini huwezi ukapata kwa sababu si una hela. Una pesa. Una pesa kijana. Niambie.
Angalia kwanza mali.
Mali ya nini?
Sasa kutokana na ile issue mwanangu si unajua?
Issue gani?
Tufosie hapo.
Hiyo umetoa?
Hiyo ya kwangu. Si unaona mali hiyo?
Ya kwako?
Wewe mambo yangu
lini ukapata simu wewe? Acha mambo yako mzee.
Yao jamaa wazee. Hiyo mali yangu mzee, angalia mwenyewe, si unaona?
Hebu toa password tuone kwanza. Toa password ni hakikishe kama ni ya kwako. Wewe vipi?
Ya kwangu.
Ya kwako unacheka cheka unamchekea nani hapa?
Ah babu. Hiyo hapo.
Wewe Sio kaniingiza matatizo wewe jamaa.
128 GB. Mimi siwezi sana anzaje ankoli?
Ile issue nyingine vipi?
Sasa sikilizia mimi.
Subiri kwanza, ile issue nyingine kule vipi?
Maana nimekuletea simu blaza. Sisi tutaangalia namna gani tunaweza kaforce. Mimi nitaleta ule mzigo. Alafu sema hii kwa sababu mambo amecheza cheza hapa katikati tuweke kama bondi.
Kwani mwanangu, kwa nini usirelax wewe ukafanya maisha yako kawaida usiwe na mambo mengi?
Unajua watoto wa kiume.
Okay, anyway achana nayo mambo mwanangu. Mzigo wangu mwingine kwa.
Sasa sikia. Mbona kama hivyo?
Kwani hamna za kwangu?
Sikia kwanza. Za kwako mimi si ningekuja nazo, si ningekupa mjomba. Cheza nayo hiyo hapo.
Wangani mimi nirudishie mali yangu mwanangu. Wewe jikatai mwanangu, ila hiki niletea shida hii mambo.
Haiwezi kuleta mimi wewe unashindwa kuniamini mimi.
Unajua mwamba anatinga muda wote.
Wewe Morgan babu.
Wewe leta mambo yako mwanangu.
Sema nini mwanetu? Tutasomana basi.
Wewe fresh mwanangu.
Baba.
Ah, pole mwanangu. Ndo wanaume peleka maji huko, moja peleka ndani, si jingine mamako atatumia.
Morgan.
Mama,
Ufanye haraka uje hapa, kuna mazungumzo ya muhimu sana ya kuzungumza.
Kuna nini tena mama? Ah,
Wewe njoo, wewe shida yako ni nini kwani?
Fanya haraka wewe, acha matingo mwanangu.
Si ukae hapa usikilize.
Asa.
Mimi nachoka. Unajua kabisa mimi nimetoka kufanya.
Unachoka mahusia ya wazazi? Kijana, umechanganyikiwa?
Kuna nini tena?
Sasa Mama Morgan, nichukulie ule mzigo hapa mara moja.
Sawa baba Morgan.
Sikiliza mwanangu. Fanya ufanyavyo. Weka akilini.
Ndio.
Sio ndio unaniitikia tu hapa ndio.
Baba wewe mwenyewe unanijua baba.
Nakwambia hivi, usiniitikie tu hapa ndio. Mradi tu umezungumza mbele ya baba yako hapa. Mimi anagama siku haya mna matingo sana nyinyi.
Mimi baba nakuhakikishia.
Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Ndio.
Mama Morgan, asante sana mkikulu wangu wa nguvu kabisa, mwanamke shoka. Ipo hivi, unakwenda huko kapambane, angalia hali hapa nyumbani kama unavyoiona. Acha puru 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 puru, sawa?
Baba mimi nakuhakikishia.
Lazima ufanye hivyo. Cha msingi, cha sekondari na cha chuo kikuu nako kwenda. Kazingatie mwanangu.
Inajulikana kabisa sisi vijana baba tuende kupambana mjini baba.
Haya sawa, katika pita pita zangu huko nilikubebea na viwalo hivi mnaitaga wenyewe.
Ah, baba.
Na hii suruali nyeusi kwa utakuwa kama trafiki. Ah, sio trafiki. Utakuwa kama yule wa nani sijui.
Si mwanasheria.
Ewa, kabisa.
Baba. Ehe, vipi mdau?
Safi ni aje?
Kama kaa.
Poa, ni aje fundi?
Mwanangu.
Safi.
Vipi?
Naona mzigo hapo wa kutosha wanangu ya nini?
Kama kawa.
Sasa zinaonekana eh?
Si hatujaja kwa hilo swala.
Karibu.
Tumekuja kwa swala moja hapa. Simu yetu imepotea afu tukitrack hapa.
Sasa bro, wewe msubiri kwanza.
Ah, tulia.
Subiri kwanza, nitulie nini? Wewe unakuja ofisini kwangu unaulizia simu wakati mimi nauza nguo hapa na viatu. Wewe nini?
Lakini tusikilize, sikiliza kwanza.
Sikie nini?
Simbo ya matunda kwanza.
Oya, hebu tulia, achia matunda basi.
Ni washikaji vipi?
Unataka kusemaje yani? Unataka kusemaje?
Mambo ya
Unataka kusemaje?
Sikiliza se.
Yaani simu yetu ipotee, tuna track sehemu inaonekana hapa, alafu unaanza kuna oya.
Oya, tutaondoka na wewe mzee.
Ondoke na mimi.
Tunachotaka hapa ni simu Wewe hapo.
Ondoke na mimi washikaji. Nyie mnanijua.
Wewe hapo. Au paka tukuite mwizi.
Mnanijua.
Unaona tujua sisi. Unaona tujua.
Tukuite mwizi au?
Unaona tujua sisi.
Simama kwanza.
Unaona tujua. Unaona tujua wewe, unaona tujua.
Oa, mpo ofisini kwangu acheni.
Kwa hiyo kama tuko ofisini kwako, oya, oya. Hii location ya nani?
Tulieni kwanza, Tulieni kwanza.
Hii location ya nani hapa? Ah, hii location ya nani hapa?
Tulieni kwanza.
Hii simu inasoma hapa.
Tulia, tusikilizane
Sikiliza, hauwezi ukatusikilizisha. Hii simu inasoma hapa.
Okay, tulia, tulia. Ngoja tulia tuongee kistaarabu.
Sisi tunachotaka ni simu.
Simu gani nishauliza? Yaani unauliza mara kibao simu. Nini simu simu? Ndio hii hapo. Ndio hii simu.
Simu sio hii.
Sasa shida nini?
Tulio track inaonekana iko hapa ni S9 plus.
Kwamba wewe hauelewi. Kuna nini hauelewi hapa?
Afa taki mambo yawe mengi brother, yani tusifike mbali.
Yaani mkono tunaweza
Hebu twende direct.
Sikieni washikaji.
tukakupiga vizuri.
Kunipiga uwezi bro.
Hebu achana na Hebu sema brother.
Wewe unajua nimewekeza shilingi ngapi hapa? wewe? Huyu jamaa vipi?
Tunapiga nguo tunakupiga Oya, tunakupiga nguo tunakupiga.
Unajua nimewekeza shilingi ngapi hapa? Kuwa na heshima dogo.
Oya.
Au una haki ya kunifanya chochote dogo, niko ofisini kwangu dogo, unifanye chochote.
Oya, sikiza. Oya, sikiza.
Wewe vipi?
Tusifike mbali.
Wasikia bro, kwa vile umekuwa mstaarabu nitakuelekeza. Lakini mngeendelea hivyo hivyo, mngekuwa mnipati ngo na hamwezi mkanifanya chochote. Sawa washikaji. Sikia. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Morgan. Sawa? Yule jamaa nilikuwa namdai. Sawa? Yule jamaa anakaa geto kwangu. Sawa? Na mizigo hapa ya nguo nampa. Anaazima, sawa? Sasa nilikuwa namdai hela nyingi.
Jamaa Morgan hivi mrefu mwembamba.
Ushaelewa? Morgan ni mfupi mfupi bonge bonge kidogo.
Fupi.
Sawa. Hata yule jamaa sikia sasa, yule jamaa ndo kafika hapa na hiyo simu.
Kuna siku moja.
Anataka nipe hiyo simu, sawa? Ili ni clear madeni yake. Ushaelewa? Lakini mimi nimeikataa hiyo simu kwa sababu najua itaniletea nini? Msara. Ushaelewa? Ndio maana nyinyi mkatrack hiyo simu mkaipata iko hapa.
Iko hapa.
Simu mnanipata vizuri washikaji.
Kwa sasa tunampataje huyo Morgan?
Sasa sikia, nyie kamtafuteni yeye, simu nimeshaelekeza. Wao tokeni mwanangu.
Tunachoomba hapa hivi.
Tembeeni washikaji, nishaelekeza.
Oh, usipandishe Usipandishe sauti mwanangu.
Tembeeni. Tembeni, nishaelekeza.
Sisi tuko vile vile kama.
Nimeshaelekeza.
Sikiliza sasa.
Wao hujanielewa?
Sema nini mwanetu? Sema nini?
Nini?
Si wenyewe hapa kitambo tupo hapa.
Kuharibulia
Si wenyewe kitambo tupo hapa. Sema nini? Tutamcheka alafu tutaona nani mshindi.
Acha mieyusho. Wezi nyie.
Shida nini kijana?
Baba anaumwa, yani baba anaumwa sana, yani mpaka nashindwa nifanyeje sasa.
Ameenda hospitali?
Hospitali ameenda na mimi ndo maana nimekuja kwako.
Nini wamegundua kinamsumbua?
Ah, wamesema sijui ni magonjwa gani, unajua sasa lugha za Kiingereza nyingine zinatusumbua, lakini hela inahitajika 200,000 300,000.
Sasa hela unaipata?
Sister, mimi ndo maana sijaenda kwa Muha, kwa Mangi, wapi Kariakoo, Nyanshishi kule kote sijaenda. Nikasema nije kwa sister. Bumli ikitoka tu.
Wewe unafikiri sister ana hela?
Sister, jaribu kufanya kitu sister.
Tatizo lenu vijana wa siku hizi hamuaminiki.
Sister, niamini mimi.
Wewe ni kijana kama vijana wengine wasioaminika.
Wale vijana achana nao, niamini mimi.
Unanihakikishia?
Usalama ndo nyumbani hapa.
Umesema 200,000.
200,000.
Unarudisha baada ya bomu kutoka.
Bomu likitoka tu.
Usisahau kijana.
Bila shaka.
Ukisahau Mungu atashughulika na wewe.
Usijali sister.
Inakupa fedha ambazo ni fedha za kikundi cha vijana hapa kanisani.
Ndio sister.
Usiporudisha watasali na Mungu atashughulika na wewe.
Nashukuru sana.
Naamini umenielewa.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana sister.
Haya, shukrani.
Ubarikiwe sana.
Haya, sawa.
Sister.
Abe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina. Ah, mtumishi, leo umekuja kusali kanisani kwetu au?
Nimetoka katika mihangaiko ya Bwana.
Okay.
Nikaona leo nipite hapa, lakini kubwa linaloleta hapa ni kwamba ulikuwa na kijana hapa.
Ndio. Ah, ndio, kuna kijana nimekuwa naye hapa.
Yule kijana unamfahamu?
Ni kijana mwanachuo lakini by then huwa anasaligi hapa kanisani kwetu.
Yule kijana nilimuokoa katikati ya wananchi wenye hasira kali.
Eh?
Lakini mwisho wa siku na mimi alinibia kitita cha fedha nyingi sana.
Huyu ambaye ametoka hapa?
Ndio.
Unasema kweli mtumishi?
Kama Bwana aishivyo, ninaapa mbele ya jengo hili tukufu la Bwana wetu sister.
Ha? Sasa mbona mimi nimemwamini na ameniambia babake ni mgonjwa na ameomba kiasi cha fedha na nimempatia. Japo ilikuwa ni fedha za vijana, kikundi cha vijana hapa na walea.
Huyu kijana amekuwa ni tapeli sasa.
Usiniambie. Mtumishi, unasema hakika?
Ni kweli huyu kijana amekuwa ni tapeli sasa.
Lakini ninawaza labda pengine ana matatizo ya kweli na hakuna mtu wa kumwambia, pengine hajapata mtu wa kumshirikisha.
Ni kweli sister, lakini inatakiwa atumie njia za halali na sio hivyo. Lakini but all in all, ngoja tuangalie mafunuo ya Bwana katika hili.
Ya, ni kweli. Hakika tuendelee kusali na kumwomba Mungu, lakini pia tuendelee kumfuatilia. Mwisho mwishoni tutabaini changamoto yake ni ipi na pengine tukamsaidia.
Ni kweli.
Na mimi tukiendelea kufuatilia tutagundua tatizo ni nini.
Basi sawa sasa, mimi nikaona nikuambie jambo hilo sister.
Nashukuru sana kunishirikisha na mimi nitafuatilia.
Basi barikiwa sana.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Yaani hapa ngoja nimcheki mzee alafu niangalie nafasi jibu tena huko hela. Sio atapokea au jamaa.
Yaani vitamu. Mke wangu anajua kutengeneza mambo.
Afu hata hii mbegu unapata siku hizi ni nzuri kweli.
Jamani, tunakula tunasema zinaita. Sasa.
Sije kawa dili hilo baba Morgan. Pokea.
Hey, kumbe jembe hili linapiga.
Morgan. Nilivyokukumbuka.
We jembe langu baba, umetukumbuka leo. Hujambo?
Sijambo baba, shikamoo. Baba, nimekupigia hii simu saa hizi.
Lakini nini? Sio kwa wema unaumwa?
Baba, kuna pesa hivi nilipata nikachanganya, yani hiyo pesa tunaita bomu huku chuo. Sasa nikachanganya na rafiki yangu ili tuiweke kwa matumizi fulani ya baadaye. Lakini imetokea ghafla ile pesa nimeibiwa.
Umeibiwa? Wewe mboga, unaibiwaje mwanangu? Wewe mtoto mkubwa hapo, unaibiwaje? Funga mdomo wako mwanangu. Se, mama yako wakati unaondoka hapa nyumbani alikwambia mengi kabisa, mwanangu nakwenda kusoma, nenda kasome mwanangu. Sasa ona, alikwambia epukana na makundi, aliongea mengi sana mke wangu mkikolo mununu huyu. Umefanya nini mwanangu? Eh?
Hamna baba. Baba ni bahati mbaya soma. Baba. Basi baba, kama hamtaki basi mimi niache nifungwe ni gerezani huko anifunge mimi nipate kesi hela za watu.
Aise, we mwana we. Haya sasa hebu niambie, kwani umeibiwa kiasi gani hicho cha pesa ulichoibiwa?
Baba ni kama 800,000.
Hey, tata, se, we mwana, unanionaje mimi baba yako hapa nyumbani na mama yako? Hivi 800,000 hiyo mimi naimudu? Se. Usiseme sitaki kukusaidia gwe mwana, acha matingo, se pumbafu. Mimi naongea na wewe unaongea. Nani tutasikilizanaje sasa? Se pumbafu gwe. Toka hapa. Se.
Hey.
Baba, hapa ni mwendo wa kunyoosha. Nataka nisikilizie tena. Hey! Nani? Oh, babe. Karibu kipenzi changu.
Kwanza nikajua usiku huko nyumbani.
Mimi ndio wapi tena?
Miss bibi wangu.
I miss you too, baby darling.
Yaani siku hizi hata unitaki.
Kwa nini sasa sikutaki? Eh?
Basi, tunakuona.
Ah, karibu bwana ndani. Kitambo bwana.
Yaani umepika nini?
Hmm?
Umepika nini?
Nafikiri inabidi nikupikie kwa sasa hivi, sawa?
Kweli?
Nikupikie nini leo? Kuku. Ah, wewe kwa kuku.
Baby, nakumisi bibi wangu.
I miss you too, babe.
Yaani pesa.
Karibu lakini.
Yaani wewe hata unitafuti.
Unajua si nimekutext.
Yaani umenitext tu mara moja ukakata simu jamani, kweli?
Ah, okay, sorry baby, sawa.
Yaani nilikuwa lonely, yaani wenzangu wa kila mtu na bibi yake, mimi tu nimekuwa kaa zwazo.
Ah, basi basi usijali, sawa.
Ah, mimi sitaki.
Next time wewe unatuma mapema text. Kama unataka kuja niandae mazingira, si unajua?
Mazingira ni wakati hapa kwangu. Mimi ni time naingia. Sasa ole nikukuta na njoo.
Sasa mimi ni kuchiti na nani?
Ole wako. Nataka mimi jiamini kaka.
Nobody like you.
Nakupenda bibi wangu.
Love you too, baby.
Na ila upunguze huruma.
Au usijali, usijali. Mambo madogo kama hayo lazima nikasave. Eh.
Sasa hela sinipake mimi kama mwanao kwa watu. Kwani kwani wao wanakusaidia?
Wewe una bajeti yako, wewe una bajeti yako. Si unajua si washikaji.
Kwa hiyo baby inakuwaje mimi kwamba nimekumisi?
Sasa unajua upendo wangu kwako tena. Chochote unachotaka mimi nitakupatia.
Kweli.
Sure.
Kama ni
Wewe unahitaji nini?
waza nataka ni all the way there mpaka hapo ndo nikujikute.
Oh my God.
Kwanza nikwambia nimekumisi. Inamaanisha. Well, kwenye nimekumisi. Kwa nikaelewa nimefikiwa. Ah, nani tena baby? Kwani kumwambia kwamba nakuja?
Nakuja. Sasa sikia kwanza. Ngoja nikamcheki alafu then.
Ah, tuachane na wewe tukampiga.
No, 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 baby. Come on. Simcheki tu mara moja nakuja.
Kwani ukwambia, yaani kwa mimi nikija tu ndo watu unawaambia sasa ndo waje.
Ni mgeni.
Yaani vitu vingine kila siku hivi.
Nakuja basi. Eh.
Kumbe hata hujanini. Ah.
Si chapu tu, kwa shida iko wapi?
Ah, mimi sitaki.
Ah. Eh.
Surprise!
Ah. Oh, karibuni jamani, karibuni.
Shukrani. Vipi mzee?
Mambo vipi?
Binti. Kama umemwagiwa maji ya baridi vile ulivyonywea.
Kwani wanidai?
Karibuni bwana nyumbani hapa. Karibu tukae bwana.
Nilijua tu wembo umevushwa ndio maana upokee simu.
Kijana usinipokee. Unipokee simu ili kitokee nini kwanza? Mnanidai?
Mbona mnakuwa wakali hivyo?
Yaani utadhani nimeondoka na kichwa cha mtu kwamba naniliu.
Mnajua mpo kwetu hapa.
Mtakufa bila mimi.
Kwa umeamua kushirikiana bibi na bwana.
Yaani kwanza hivi mnajisikiaje kwanza mtu akiwa na mapozi yake amechill mnaanza sasa mmekuja kufanya nini kwa watu sasa hivi?
Mapozi? Yaani wewe mapozi gani? Kwa mapozi gani ulionayo?
Acha wivu.
Hatujaharibu mapozi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Yaani hayo mapozi yanatokana na pesa, pesa ya moyo ulionayo.
Unataka Moa kupenda mwenyewe?
Sasa ampende nani?
Ndio maana leo tumevusha wote watatu, mimi wewe na Rama.
Hapo umenena, ache kamdomo. Mwanaume mzima kamdomo. Kamdomo.
Kwani leo ana nini? Mbona wao wamekuja kwa mpole hivi?
Oa oa oa.
Yaani nini?
Sikieni, sikieni, sawa.
Oa.
Sikieni.
Nini?
Nazingua.
Hatuzingui, tunakwambia ukweli.
Nini? Wewe si ndio umesema tuje kwa Moa?
Oa, sikia, sikia mwanangu.
Oa, ele vipi bwana wewe?
Hivi vipi ule mchongo mwanangu? Siku zinatembea kinoma mzee.
Ah, ile deal ya party.
Party ile house party.
Da, nijaribu kunyoosha michongo ikae hivi, si unajua? Nikachekecha chekecha huku na huku, nikapata kifedha fulani nikaongezea pia.
Ndio? Aha.
Sasa tunasubiria, sawa?
Kabisa.
Tunasikilizia mchongo ukikaa vizuri bwana.
Wewe na nini?
Oh, ile issue imeisha mzee wangu.
Bebe yangu nini kama sio ya.
Sasa ngoja ni
Oh, vipi? Mmekuja na mtu? Mbona sikia mtu anagonga? Hey, karibu. Nakuuliza.
poa.
Unajua mchelewe nyinyi.
Karibu sister.
Asante.
Karibu sana sister.
Umeshangaa kuniona eh?
Hapana sister. Unajua hapa katikati, kwanza umeniwahi sister. Hapa katikati mambo yaliingiliana sana sana. Alafu baba anaumwa mno, yani na vurugu akili yangu haijakaa vizuri mpaka sasa hivi huwezi amini sijaingia chuo.
Kijana, mbona unajiwahi sana? Mimi hata sijakuuliza hayo masuala ya pesa.
Hela nyie mmepita huko.
Eti muda wote.
Kwa hiyo wewe mtaka mniambie mmetoka huko kwenu, mmekuja hapa kwa ajili ya mada hiyo tu au mlijua nakuja hapa ndio maana mmekuja
Ngoja
Naelewa sister, lakini baba hali yake bado, yani bado sana sister.
Baba anaendeleaje kwanza? Endelea kupambana, lakini pia muombe Mungu, Mungu atamsaidia baba atapona.
Amina sana sister.
Haya, vipi kuhusu pesa yangu? Maana ahadi ulioniwekea imepita muda.
Ndiyo kweli sister, lakini sasa tufanye kitu kimoja sister, naomba unisaidie. Mimi kesho siku ambayo itakuwa ya kanisani itabidi mimi nikuletee pesa yako hadi kanisani.
Kama ni swala la kuniletea hata usijali, mimi nitaifuata mwenyewe hapa. Kikubwa kuwa mwaminifu, iandae, nitaifuata.
We Queen naye si twende.
Jamani, kwani lazima kwenda wote? Kwani mlikuja na mimi?
Kwa si nimekwambia ile issue yetu ni leo.
Okay.
Wataka kila kitu kiharibike kisa kumng'ang'ania Mo.
Ah, basi twende, nitakuja
Hujatosheka mama? Haya twende, kitu kwa faida yako.
Vipi tena, mbona umenuka?
Mzee umekaa sana, ni tumekuja kwako afu unakaa nje muda wote.
Asikieni kwanza, sikieni kwanza. Yeye ni mwanangu, afu hamwezi kuondoka hivi ghafla. Oya.
Mzee umekaa, sisi tumekuja tumekaa muda wote.
Tunarudi, kuna sehemu tunapitia, kuna mchongo tunausikilizia mama.
Si mbona kama mimi nawajua.
tunarudi baby wangu. Nini tena?
Tunarudi, tunarudi.
Sawa nini washikaji? Serious kweli?
Uhakika tunarudi.
Salama.
Hakika mzee.
Baridi basi mda.
Poa.
Ama noma mwanangu.
Wazi.
Shida nini sikia?
Sasa shamba lenyewe ndio hivi mnavyoliona. Sawa.
Tunaliona shamba zuri, shamba.
Kuna viazi, kuna mihogo, kuna tumigomba, mtapata hata ndizi mbivu, mtapata kula.
Kwa ndio hivyo sasa Baba Morgan. Sisi hapa hela ambayo tulionao ndio hiyo. Unaona?
Marahaba vijana wangu.
Hela ndio hivyo sasa. Ndio fanye hivyo ili mradi umsaidie nini? Umsaidie mtoto.
Nisikilize kijana wangu, ujue hiyo hela mimi sizungumzi sana, lakini kumbuka nimekupa na mazao yapo shambani, ninakupa ardhi.
Sasa mazao
Hivi unajifikiria kweli ardhi mimi nakupa kwa laki 8?
lakini mazao mzee sio kazi.
Mzee hataki tufanye biashara. Eh?
Tulia bosi, tulia bosi. Shamba hapa lipo, shamba nilikwambia hapa shamba lipo tajiri.
Kama hataki tuondoke, mashamba yako mengi uone.
Tajiri niamini mimi, shamba lipo, niamini mimi. Sasa sikiliza Baba Morgan, si unaona tajiri hapa anataka kuondoka tena. Au hutaki hela? Unataka kikuta kilichomkuta mzee Masawe. Mzee Masawe mpaka leo mtoto wake yuko wapi? Yuko jela mpaka leo. Na alichokifanya alikumbatia nini? Alikumbatia ardhi akamwachia mtoto akaenda jela. Unataka na mtoto wako akafia jela?
Sawa kijana wangu, haina shida.
Sasa fanya hivyo sasa. Yaani hapa hela ipo.
Sawa, haina shida.
Unaona ninavyopendeza hivi, nang'ara hivi. Sio mimi, sio nguvu zangu, ni nguvu za nini? Za tajiri.
Sawa, haina shida, haina shida.
Fanya hivyo ili mradi fanya hivyo.
Baba Morgan, nikutie wasiwasi, hapa hela ipo.
Fanya hivyo, msaidie mtoto, msaidie mtoto.
Omwe angafuloli se, ila ninachokuomba, naliona ile shamba lilivyo.
Mtoto ni akiba eti. Baba Morgan, mtoto akiba wewe. Naliona.
Ninachokiomba mipaka yangu ilindwe. Sijawahi kugombana na jirani mimi huko kisamu paka.
Hiyo imeshaisha hiyo.
Nawaambia.
Hiyo imeshaisha hata tajiri wangu.
Huyu mzee mbona kama anauza shamba lake huyu?
Ah, nasikia kuna jambo limemkuta kijana wako huko chuoni.
Ah, yule Morgan.
Eh, huyo huyo.
Se?
Eh, maana vijana wana mambo mengi sana huko.
Ah.
Maisha na changamoto.
Sister, huyu kijana naona sasa tayari tumemkosa.
Sijui ameenda wapi.
Ah, nimeshangaa kweli kweli, yani kizazi hiki ni kizazi hatari sana. Unajua nashindwa kuelewa kwa sababu ile ilikuwa ni amenibia fedha na sijui unapata fedha wapi. Ni fedha ya sadaka, fungu la 10. Lakini kuna ujenzi wa kanisa.
Kumbe ilikuwa ni hela ya ujenzi wa kanisa.
Ni hela ya kuna zaka, kuna fungu la 10. Vitu kama hivi.
Zote hizo.
Alichukua fedha zote, 300,000.
Sasa itakuwaje kanisani kwako?
Ah, halo, hapo sasa sijua Bwana, tumuite Bwana kwa namna gani?
Lakini mimi najiuliza, nimempa zile 200,000 nilizompa, zile fedha alizoomba wakati anasema baba yake ni mgonjwa, kwa sababu aliomba sana na alisema kwamba baba yake anazo. Lakini aliniahidi kwamba bomu litakapotoka, kwa vile ni chuo, bomu likitoka atarudisha. Sasa na mimi nampata wapi? Zile zilikuwa ni fedha za vijana, za kikundi cha vijana kanisani. Hiyo
Kijana, Bwana Yesu asifiwe. Habari yako?
Sister, habari. Safi. Umerudi hapa?
Hapana, kama bwana kwenye grupu letu tulichagua awe mhasibu. Na pesa tulikuwa tumetumia kabisa. Mimi ndio ambaye nilitumia. Maana mimi ndio mwenyekiti wa kwa sasa nilipomtumia akawa patikani, siku nyingine ipo apokee simu. Ikawa nimeelekezwa na rafiki yake mmoja anaitwa Rafu. Tunasema yeye hicho kitu. Kwa nilipoelekezwa kaona nije leo. Sasa nilipowakuta hapo nikasema labda pengine mlikuwa
Yaani unamaanisha kwamba ametoweka na fedha za kikundi?
Yaani kwa lugha nyingine naweza kusema hivyo kwa sababu hapatikani na muda mwingine simu haipokelewi kabisa.
Tunamtafuta kijana mmoja hivi kitufe kidogo kidogo hivi. Kipipa. Morgan huyo.
Ameenda wapi?
Hapa ni kwa rafiki yake, amepita hapa njia ile.
Ameondoka saa ngapi? Ameondoka saa ngapi? Ameondoka saa ngapi? Sasa hivi.
Baba!
Wewe, sai wewe. Wewe, nini tena kimekukuta mwanangu? Baba, wewe, hebu tulia.
Baba.
Mama Morgan. Nisaidie. Mwanangu wewe. Pole pole. Pole. Sai.
Ni nini shida jamani?
Pole pole pole. Jitahidi baba.
Wamekufanya nini?
Pole pole baba. Sai, jembe. Pole pole baba. Jitahidi baba, jitahidi. Jitahidi baba. Na mzee huu sasa. Jitahidi baba. Jitahidi. Jitahidi. Baba, nini kimekukuta? Wamekupiga?
Baba, kwani ile hela ulituma?
Hapana, sijatuma, nataka nikakutumie. Nini shida?
Baba, usitume kabisa, usitume.
Wewe wamekupiga?
Baba, wamenipiga nusu aniue, nimeiba. Nimeiba baba.
Umeiba?
Ile issue nyingine baba, mimi nilikudanganya.
Wewe mtoto, yaani umeiba?
Yaani wamenipiga nusu aniue, ndio maana umeniona nipo kama
hivi wewe mtoto, hivi wewe mtoto
Baba.
Baba. Nahangaika niogoza mtaani hapa nyumbani unafanya upumbavu.
Baba.
Ase, baki na upumbavu na mama yako hapa. Ase. Kwako kwa miana hivi. Ase.
Nilikwambia uachane na makundi chuoni.
Yaani mimi niteseke kwa ajili yako. Na unafanya upumbavu.
Ameuza shamba. Kweli? Sasa hivi tumebakiwa na hela tu kutibia, tunafanya nini Morgan mwanangu?